Eh? Yes, ni aje mtazamaji wa Bona TV. Moja kati ya watu ambao wamehudhuria kwenye birthday party hii ya mwanadada Rose Ndauka ni msanii kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava, Bongo Dar es Salaam, Benson. Mambo ni aje?
Good, good, yes.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Naona upo.
Yeah, sure.
Au sio?
Yeah, sure.
Una ushikaji ama udugu ama nini na Rose Ndauka mpaka nawe ukawa ni moja kati ya watu muhimu ambao wamehudhuria leo siku hii hapa ya leo?
Naweza kusema ni zaidi ya ndugu, unajua eh? Yaani kwa sababu tumeshatengeneza ile bond, unajua? So alikuwa rafiki, mshikaji wangu, jirani, unajua? Lakini sasa hivi tumetengeneza zaidi ya undugu. Ni mtu ambaye ananisaidia sana kwenye issue zangu, ukiachana na mziki, kwenye maisha, unajua? Ni mtu mimi ambaye namsaidia kwenye issue zake. So tumetengeneza bond fulani hivi ambayo naweza kusema ni zaidi ya ndugu.
Au sio?
Yeah, sure.
Kitu gani so special ambacho umekifanya kwa ajili yake siku hii ya leo?
Kiukweli hiyo ni siri yangu kwake. Nimefanya kitu ambacho yeye huwa anakipenda au kitu ambacho anasikia furaha akifanyiwa, so ndo kitu ambacho nimefanya leo.
Kitu gani ambacho akifanyiwa anasikia furaha?
Sasa hiyo ni siri yake.
Au sio?
Yeah, sure.
Kuna clip ambayo ilikuwa mnaonekana mpo swimming, sijui mnacheza cheza. Ilikuwaje ile yani?
Ile ilikuwa kwenye apartment tu, tulikuwa tuna launch wimbo mpya, so tukaamua tufanye party fulani hivi tu enjoy na wana, tuzindue video yetu mpya. So ndo maana tukafanya hivyo.
Au sio?
Yeah, sure.
Video mpya kwa ambaye anakuangalia video gani au wimbo gani au Bwagamoyo?
Video yetu ya Mashallah Bagamoyo bado haijatoka, so ipo njiani, so tukitaka kuitoa pia tutafanya kitu ambacho kitakuwa poa.
Mashallah. Okay, kwenye ngoma yako mpya ambayo ni Bwagamoyo, kwenye cover nyuma anaonekana kama msanii Ebitoke. Labda hatujajua sababu ya labda kumtumia Ebitoke kwenye cover ni nini?
Unajua wasanii wengi tumependa kutumia picha za watu ambao wa nje, au unaweza kusema watu ambao hatuwafahamu. So mimi nilisema kwa nini nisitumie kitu ambacho, nisitumie picha ambayo naifahamu au sura ambayo naifahamu kutoka nyumbani. So ndio maana nikapenda kumtumia Ebitoke kwa sababu niliona ni picha ambayo inapendeza, inavutia mtu kuangalia, unajua eh? Yaani mtu akiangalia picha atatamani kujua kitu ambacho kipo ndani. So ndio maana nikatumia picha ya Ebitoke. Yeah, sure.
Hauzimi ni hit song sana kubwa, yani tokea imetoka hadi leo inafanya vizuri, na naweza kusema kwamba bado hujatoa ngoma ambayo imekuja kuziba pengo lile pale. Kwa kudhihirisha hilo, hata mwenyewe kwenye bio yako ya Instagram umeweka pale hit song Hauzimi. Labda unadhani ni kwa nini ngoma ambazo umezitoa hazikufanya vizuri zaidi kama ile Hauzimi?
Naweza kusema ngoma zangu zote zimefanya vizuri, lakini Hauzimi imefanya vizuri zaidi. Naweza kusema hivyo kwa sababu hayo ni matokeo ya kazi. Kazi inaweza kufanya vizuri, ikafanya kawaida, ikafanya vibaya, unajua eh? So hayo ni matokeo ya kazi. So Hauzimi naweza kusema imefanya vizuri zaidi, japokuwa ngoma zangu pia zimeweza kufanya vizuri zote, kuanzia kwenye Hauzimi, Toto, Mashallah na sasa hivi Bwagamoyo, kiukweli inaenda vizuri. So nashukuru watu wote ambao wana support mpaka kazi kufika hapa ambapo imefika sasa hivi.
Vitu gani ambavyo unavikumbuka sana sana sasa hivi kipindi kile cha hit song yako Hauzimi, tukiachana na shows, vitu ambavyo ukivikumbuka bwana unacheka sana kwamba da, bila ya Hauzimi bwana nilikuwa napata hivi labda mademo, labda mtaani kulikuwa kuna nini na nini na nini.
Kiukweli kwanza naweza kusema Hauzimi ni ngoma ambayo imeni surprise sana. Lakini kitu ambacho nashukuru kwenye Hauzimi ambacho Hauzimi imenitengenezea ni kutengeneza mafans au mashabiki wapya au mashabiki ambao sikuwa nao mwanzoni. So ni kitu ambacho nashukuru sana na naona ni kitu kikubwa sana kuliko vitu vyote. Naweza kusema ni kitu kikubwa kuliko hata hela ambayo imenitengenezea Hauzimi. Sijui kama unanielewa. So ni mashabiki ambao wamekuja wakaangalia Toto, ni mashabiki ambao wamekuja wakaangalia Mashallah, ni mashabiki ambao wamekuja kuisikiliza Bwagamoyo sasa hivi. So naweza kusema imenitengenezea wigo mkubwa ya watu au mafans ambao wanasikiliza muziki wa Benson kwa sasa hivi. So ni kitu ambacho nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupiga hatua hiyo kubwa. Unajua kutengeneza watu au kuwatengeneza watu ambao wanakusikiliza ni kitu kikubwa sana. So ni kitu ambacho namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ni DM ngapi umepokea za wadada wakiwa wanataka kuwa na wewe kwa sababu ya Hauzimi kipindi kile?
I say ni kiukweli ni nyingi sana.
Naweza kusema kuna wadada ambao wanatoka mpaka mikoani wanataka kuja kuniona tu, unajua au wadada wanatoka mikoani labda Mbeya, Iringa, unajua Musoma, Mwanza, wanataka kuja kupiga picha na mimi tu. So naona ni kitu kikubwa sana kiukweli, ukizingatia huu ni mwaka wangu wa pili kwanza nimeanza game yani rasmi ambao watu wamemjua Benson sasa. So ni kitu kikubwa sana kiukweli kwangu, kwa sababu naona ni muda mfupi lakini nimeweza kupiga hatua kubwa sana. So nawashukuru mashabiki kwa vile ambavyo wamenipokea, nawashukuru ma presenter, nawashukuru nyie pia kwa vile ambavyo mna support kazi mpaka Benson nimekuwa mkubwa mpaka ambapo nimefikia sasa hivi. So ni kitu kikubwa na nakikubali na appreciate kwa ajili ya kazi hiyo.
So naweza kusema wewe pamoja na kina Jay Melody ni mazao ya mwisho ambayo baadaye marehemu Ruge Mutahaba alifariki. Labda sasa hivi situation ipoje au tofauti upoje kitambo kipindi kile na kipindi cha sasa hivi ambapo Ruge hayuko naye tena duniani?
Kiukweli mambo yamebadilika, lakini mambo yanaendelea kuwa kama vile ambavyo yalikuwa mwanzo, kwa sababu naweza kusema Boss Ruge alituachia misingi imara au misingi ya kujitegemea. So tunaweza kufanya kazi, naweza kusema bila yeye alitufunza hivyo, unaelewa eh? So ni kitu ambacho naweza kusema alituacha katika misingi imara, misingi ambayo ya kujitegemea. So ni kitu kizuri, tulifundishwa misingi imara, unajua misingi ya kujitegemea. So naweza kusema alituachia misingi mizuri sana ambayo tunaendeleza mpaka sasa hivi ambapo kipindi yeye hayupo. Yeah, sure.
Okay, una miss kitambo kile cha Escape One kabla ya Hauzimi, labda ilitokea hivi sasa hivi ukatamani uende ukawe tena mhudumu kidogo hata kwa wiki moja hivi?
Kiukweli hapana, lakini nilikuwa naipenda kazi yangu kwa sababu nilikuwa naona kama ni target yangu ambayo inaweza kunifikisha sehemu fulani, kunikutanisha na watu fulani. So ni kazi ambayo nilikuwa naipenda na naiheshimu na nawaheshimu pia watu ambao wanaifanya kazi hiyo kwa sasa. So naweza kusema ni kazi ambayo imenionyesha mimi njia, ambayo imenionyesha njia bana Benson, pita hapa, pita hapa, nimekutana na watu hawa, nimekuwa hapa. So ni kitu kikubwa kiukweli. So ni kazi, naweza kusema ni kazi ambayo naiheshimu sana.
Hapo washikaji ambao ulikuwa unafanya nao kazi wapo mpaka leo wanaendelea, labda unapata time au labda ikitokea umepita pale unawasalimia, unawapa hai na vitu kama hivi.
Yeah, sure, kabisa kabisa.
Mshikaji wako sana sana pale kwa na labda kama anakuangalia najua yes.
Hii naweza nikasema ni exclusive kwa sababu naweza kusema hamna mtu yoyote ambaye anafahamu, lakini mimi nilikuwa nafanya kazi na manager yake ambayo ni manager yake Mario, sasa hivi anaitwa D Fighter. Nilikuwa nafanya naye kazi pale Escape One. Ni mtu ambaye namkubali, ni mtu ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi, tuna share idea, tunakuwa na dreams bana, mimi nataka kuwa manager, mimi nataka kuwa msanii, unajua. Na ikawa kweli mimi nimetoa ngoma imehit, imefanya vizuri, watu wanamjua Benson na yeye amemsimamia msanii anafanya vizuri, unaelewa. So ni kitu kikubwa sana na ni mtu ambaye namkubali sana, na kama jina lake linavyosema D Fighter, ni mtu ambaye ana fight, anapambania kile kitu ambacho anakiamini na kinakuwa vile ambavyo anaamini yeye. So ni kitu kikubwa sana.
La mwisho swali, kuna watu wanaongea kwamba tokea Ruge afariki THT imekufa, lakini kuna wengine wanasema imeshuka, kuna wengine wanasema kwamba ilikufa lakini inarudi tena upya. Labda kidogo tu uweze kutuweka sawa, kwa sababu nyinyi wenyewe ndo wana THT halisi.
Yeah, sure, nikwambie kitu tu kwamba THT haijakufa, ndio maana watu wanatoa ngoma bado, mambo yanaendelea kama ambavyo walikuwepo, watu bado tunapia kwenye fiesta, unaelewa? So THT haijakufa, ni THT nafikiri kitu ambacho kimewachanganya watu ni kuhamishwa tu kwa jengo pale THT ilipokuwepo ikahamishwa sehemu nyingine. So hicho ndio kitu ambacho kinawachanganya watu, lakini THT haijafa na watu bado tunaendelea kufanya mawe madude kama vile ambavyo ilikuwa mwanzo.
Umesema THT limehama kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kuna mtu yuko mkoani anasikia THT lakini hajui kwamba ilikuwa wapi na sasa hivi imehamia wapi.
Ilikuwa Leaders, sasa hivi iko Mikocheni. So ambapo itakuwa rasmi pia itatangazwa kama kuna watu ambao wana vipaji wanaweza kaja wakajitokeza na wakapata msaada, wakapata elimu kutoka THT na wakafika pale ambapo walikuwa wanawish kufika. So bado iko vile kama ambavyo ilivyokuwepo mwanzoni, sio kama ambavyo watu wanasema sasa hivi.
Kitu cha mwisho ambacho natamani kuongea na mashabiki zako.
Kiukweli nawashukuru sana kwa vile ambavyo wananisupport kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo nimefikia. Kikubwa tuendelee kuomba wimbo wetu. Wasisahau pia kusubscribe YouTube channel yangu Benson Tanzania. Ukiingia kwenye Benson Tanzania pale unakuta na video zote, interview zote, show zote za Benson ambazo amewahi kufanya. Alafu pia ukiingia Instagram yangu official Benson, 1 au official Benson namba 1. Pale utakuta link ambayo inakupeleka bio moja kwa moja, so utakutana na wimbo wetu mpya Bwagamoyo na wimbo wetu mpya mwingine unakuja, so usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata wimbo mpya. So nawashukuru sana na tuendelee kuomba ngoma pia radio izidi kufanya vizuri zaidi.
Thanks kwa time yako.
Shukran sana bro.
Alikuwa ni Benson, mmoja kati ya zao la THT, lakini pia ni msanii ambaye anafanya vizuri kwa sasa kibongo bongo. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata story nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.